Huzuni yako na maumivu yako ni chakula cha shetani. Labda nikwambie hivyo. Yo. Huzuni yako, maumivu yako, mateso yako ndio nguvu, ndio mlo, ndio balance diet wanaita ya adui. Maanake usiruhusu hayo, usiape nafasi. Nasema hivi, msimpe shetani nafasi, msimpe shetani nafasi. Kuna mahali unaona kabisa hii kitu inaniangukia. Adui amebadili mshahara wako mara 10. Pale ulipostahili kupewa milioni 10, akakutoa mikono mitupu, akakupa ambacho hukustahili, akakupa ambacho hakiendani na gharama uliyotumia. Unalipwa usichostahili au kisichofanana na wewe. Unapewa ambacho sio saizi yako. Why? Kwa sababu adui analenga uende mikono mitupu. Lakini Master Jesus, Mungu mwenye nguvu, hataki uende mikono mitupu. Sasa mtu anakuambia, nimefanya kazi hapa muda mrefu, lakini unataka mimi niondoke mikono mitupu? Nataka niondoke mikono mitupu? Nataka uondoke mikono mitupu? Hapana. Hujawahi kukaa na ndugu, mmepatana vizuri sana, siku ya mwisho imefika, mnaachana, iwe ni kwa ubaya ni uzuri, lakini maneno yanaondoka. Kukaa na ndugu ni mbaya, kwa sababu ndugu hata siku moja hamtaondokana vizuri, ataondoka na maneno. Anasema nimekaa kwake, nimemwoshea vyombo, nimempikia, nimemfanyia hivi. At the end of the day alitarajia, sijui anataka umjengee nyumba, sijui anataka umfanyie nini. Sasa anasema nimeondoka kwake mikono mitupu. Kwa nini aondoke mikono mitupu? Kuna kitu alitarajia aondoke nacho. Ndugu ni wazuri, ila ndugu ni wabaya. Heri lawama kuliko fadhila.